Ismail atueleze tu mchezo ulikuwaje, wafanikiwa kuwafunga Azam goli 1-0. Michael, kwanza hongereni kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Tueleze tu mchezo kiujumla mpaka mmefanikiwa kuingia kambani. Mchezo wa mwisho hapa mlipoteza.
Naam. Kwa leo kama unavyoona sisi mara nyingi tukichezaga na game za Simba, Azam na Yanga, game kubwa hizi sana sana sisi tunacheza kwa kuwaheshimu. Kwa game plan yetu leo ilikuwa bora na ndio maana tumeshinda. Hivyo.
Vipi, siri ni nini hasa katika siku ya leo mpaka mmeweza kufungua nati za Azam FC?
Discipline na morali tuliopeana wachezaji kwa wachezaji na morali tuliopewa na walimu na sana sana wadhamini wetu.
Rekodi ilikuwa ikiwabeba Azam, hii haikuwapa hofu kabla mchezo?
Hapana, na ndio maana sisi tunataka tuivunje rekodi yao.
Kitita kimewapa hamasa zaidi na ndio maana mkaa mnapigana kwa hali na mali.
Sana yani. Sana, ndio maana tulikuwa na morali ya hali ya juu. Wewe mwenyewe umetuona tulivyo.
Vipi, ulikuwa ukicheza position moja pamoja na Kipre Junior.
Yeah.
Ni mchezaji wa namna gani ulivyomwangalia siku ya leo? Maana mlikuwa kuna kasi na yeye anakuja na unaenda.
Ni mchezaji mzuri na mimi nilikuwa mzuri zaidi na ndio maana tumeshinda.
Watu walikuwa wakizani kwamba pengine ungeweza kukwama kumdhibiti kwa namna ambavyo wanamsifia.
Hapana, hapana.
Tegemea nini msimu huu kwa Tanzania Prison leo mkiwa mmepata ushindi wa kwanza kwenye uwanja wa nyumbani?
Tutegemee tutafanya, nyie mtegemee kwamba sisi tutafanya vizuri zaidi kwa sababu msimu uliopita tulifanya vibaya, walimu na viongozi wamefanya marekebisho kwenye yale makosa tuliyofanya msimu uliopita. Msimu huu tutakuwa bora zaidi. Tunataka tushike nafasi zile nne.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.